Mafuta ukaangwa na mafuta yake.
16:14.
Soma hapo haraka.
Kumbukumbu la Taurati
Nimpe maiki. Inasemaje?
inasema, nawe
Anaambiwa Musa, hajazaliwa Yesu, hajazaliwa Muhammad, anaambiwa Nabii Musa, nawe
utafurahi katika idi yako.
utafurahi katika idi yako. Mpe maiki.
Sasa ongea ina maana ni mara moja basi.
Umesikia hilo andiko?
Ina maana ni mara moja.
Nasikia
Anaambiwa nani?
anaambiwa Mtume Musa
Musa afurahi wapi?
katika idi yake
Wanaosherehekea idi ni watu wa dini gani?
wa sinagogi,
Watu wa dini gani?
wa sinagogi ni Wayahudi.
Hakuna dini inaitwa wasinagogi.
Hakuna dini inaitwa sinagogi. Na kuuliza hivi, leo Kenya, na wewe mzaliwa wa Kenya, ushasikia idi?
Naam,
Sema ukweli, muogope Mungu.
idi naisikia maanake sasa
Sawa, tulia hapo hapo. Kama idi unaisikia, wanaosherehekea idi ni Waislamu, ni Wakristo?
idi nimekueleza hivi, jibu swali maanake sasa Yesu alikuwa akiingia katika misikiti
Jibu swali wewe, acha uoga. Nasema hivi, wanaosherehekea idi ni Waislamu au ni Wakristo?
ni wenye sinagogi.
Haya, ameeleweka hapo, ameeleweka mwalimu.
Mwelewa.
Amekuja kwa ubishi. Sasa ule si mtu kutaka kuelewa, kwa sababu ukweli ushaonekana, lakini anauficha.
Aliye kando ameelewa kitu gani kinafichwa.
Mwalimu, nisubiri kidogo nimalizie pointi muhimu, alafu naona yule tushamjua kwamba hakuja kuelewa, kwa sababu angejibu tu hapa Kenya kanisa limeangukia pua.
Haya, 9:14. Haya, kanisa limeiva.
Hapa Kenya afadhali kuangukie mdomo kuliko pua. Pua upumui usikie harufu.
Chali chali.
Nafanya mchezo. Hapa Kenya namuuliza swali, hapa Kenya wanaosherehekea Idi ni watu wa dini gani? Watu wa sinagogi. Anaona haya kujibu, utajibu tu hapo, na kama utajibu utakuwa kama ubao wa shule. Tunatoa faida hapa, tunafundisha watu, ubao unabaki kuwa mweusi, unabaki hapo hapo tu, lakini watu washapata elimu, hao wametoka kule maprofesa, ma PhD, ubao uko pale pale kila siku kwa mweusi. Ama uwe kama mshumaa, wema mshumaa unatoa mwangaza kwa wengine, wenyewe unateketea. Uelewe vizuri, Musa huyo anaambiwa asherekee Idi. Waislamu wanaosherehekea Idi ni watu wa dini gani?
Salamu.
Waislamu. Takbir.
Allahu Akbar.
Krismasi hakuna. Ikiwa Yesu alikuwa Mkristo, alisherehekea Krismasi? Kasherehekea Idi. Sasa Yesu alipokuja akasemaje? Bwana Yesu 5:17 Mathayo, nimalize.
5:17 Kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo. Eti Uislamu ulianza na Muhammad. Nani alikwambia? Maneno ya wachungaji hao. Hakuna ushahidi. Uislamu haukuanza na Mtume Muhammad. Uislamu ulikuwa zamani. Nitakuonyesha tu kwa sababu nimepewa dakika 10 na bahati. Ningekuonyesha mpaka ndani ya vitabu vyote. Soma.
Sidhani ya kuwa
Mpaka hii saumu hii kwenye Biblia iko saumu ya mwezi wa 9, ambao mwezi wa 9 Kiislamu ni mwezi wa Ramadhani. Ndani ya Biblia mwezi wa kenda imeandikwa katika ni mwezi wa kenda saumu, watu wafunge, lakini wao kufunga wanafungia nyama, hali nyama lakini maji, mchicha anakula.
mwezi wa kenda.
Eti kafunga huko. Haina nyama.
5:17. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii.
Yesu alipokuja na Injili anawaambia wafuasi wake, msidhani ya kuwa nimekuja kuitangua Taurati au manabii.
La, sikuja kuitangua,
La, sikuja kutangua Taurati wala manabii, bali kuitimiliza.
bali kuutimiliza.
Ikiwa Taurati ya Musa, Musa kaambiwa asherekee Idi, Yesu amekuja kutangua? Hakuja kutangua, lakini hawakuandika wakaficha. Lakini Yesu anafata mila za babu zake. Babu yake, subiri, babu yake Yesu ama baba yake katika Biblia ni nani? 1:1 Mathayo, haraka haraka.
1:1 Mathayo inasema, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo,
Inasemaje? Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo,
mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Huyu Ibrahimu alikuwa dini gani? Qur'ani sura ya 3:67.
3:67 kitabu cha Qur'ani kwenye kuandika inasema,
Ambaye ni baba yake Yesu au babu yake Yesu, mzee Ibrahimu, mzee wa imani huyu.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo,
Ibrahimu, Waislamu takbir. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo,
lakini alikuwa mwongofu mtii.
lakini alikuwa ni mwongofu tena mtii.
Wala hakuwa katika washirikina.
Kabisa. Alikuwa dini gani Nabii Ibrahim?
Qurani hiyo.